Wizara ya Katiba na Sheria imesema haikusudii kuongeza muda wa ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa kituo jumuishi cha taasisi za kisheria ulioko mkoani Mwanza, na badala yake imemwagiza mkandarasi anayetekeleza mradi huo Suma JKT kuhakikisha wanakamilisha kwa mujibu wa mkataba. Tamko hilo limebainishwa kufuatia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria mkoani Mwanza iliyotembelea mradi wa ujenzi wa kituo jumuishi cha taasisi za kisheria unaotekelezwa Buswelu wilayani Ilemela. Pia kamati hiyo ilipata fursa ya kutembelea mradi mwingine wa kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo Buswelu wilayani Ilemela. Hii ni News Update, nami ni Joseph Isaac.
Mradi huu una gharama ya jumla ya shilingi bilioni 3.181 ambazo ni gharama za ujenzi, na utekelezaji wake ulianza tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2022 na tunatarajia kukamilisha mradi huu tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023. Mpaka sasa mshitiri au client amefanikiwa kulipa shilingi bilioni 1.092 ambayo ni sawa na asilimia 34.3.
Kwa mujibu wa programu ya kazi ambayo tunayo, ilikuwa mpaka muda huu tuwe tumeshafikia walau 55%, lakini kwa changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katikati hapa tumejikuta tuko nyuma ya mradi kama miezi miwili. Baada ya kuliona hivyo, vikao tulivyokaa mkandarasi pamoja na consultant wa utekelezaji wa mradi huu, tukawa tumetengeneza programu ya kazi ambayo itaendana na muda ambao mradi huu unatakiwa uishe. Kwa hiyo tulichokipanga, tumetengeneza crash program ambayo inaenda kila mwezi kwa kila stage. Crash program hizi zipo zitabandikwa kwenye notice board ya document. Lakini pia tuna ile program ya kazi ambayo ni ya jumuishi yote. Mradi huu utatekelezwa kwa nyakati mbalimbali, kwa maana ya ili kuweza kuendana na muda, tutatekeleza mradi huu kwa usiku na mchana, Mheshimiwa.
Viwango ambavyo tumevishuhudia ni dalili kubwa kwamba mradi huu unaweza ukawa mradi mzuri na wa mfano, kwa sababu viwango vyake ni vizuri. Kwa hiyo naomba niwapongeze Suma JKT lakini na TBA kwa namna ambavyo wanasimamia vizuri katika ujenzi wa mradi huu. Lakini katika taarifa inaonyesha wazi kabisa kwamba bado miezi 8 kufikia hatua ya ukamilishaji wa mradi huu. Maana yake miezi 10 tayari imeshapita tangu mradi huu uanze kutekelezwa, kati ya miezi 18. Kwa hiyo worry yangu ni kwamba mradi huu unaweza usikamilike kwa wakati kama wenzangu walivyozungumza, na unaweza ukaona sasa hivi mradi bado uko kwenye asilimia 45 badala ya kuwa asilimia 65 walau. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, lakini kwenye changamoto ambazo zimeelezwa na mkandarasi amezungumza habari ya ucheleweshwaji wa malipo kwa zaidi ya siku 90. Unaweza ukaona ni miezi 3. Kwa hiyo tusitarajie mradi kukamilika kwa wakati.
Hatukusudii kutoa extension yoyote. Kwa hapa tulipo, mna uwezo wa kumaliza kazi hii Oktoba, na sisi tunataka mtukabidhi kazi Oktoba. Ninyi ni Suma JKT, ninyi ni askari, ninyi ni wanajeshi. Ndio maana tuliwapa kazi hii, tulijua kwamba mna uwezo wa kufanya kwa masaa 24. Kwa hiyo tunaelekeza kwamba serikali itawalipa certificate zenu mara mtakapokuwa mmeraise, na sisi tunataka kazi iishe Oktoba 23, na kwamba tuendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa lolote ambalo mnadhani linahitajika ili mmalize kazi hiyo mapema. Hata kama mkitaka kwenda kwenye staili ya milestone ambayo tunaitumia na nyinyi kuja kujenga jengo la wizara pale Dodoma. Cha msingi kazi iishe Oktoba 23.
Sisi Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, tunaona kwamba kazi sasa hivi pamoja na hiyo ucheleweshaji kidogo, Lakini tunaona kazi inaenda vizuri kwa viwango vizuri ambayo inasimamiwa na wenzetu wa Suma JKT. Haya mambo madogo madogo ambayo waheshimiwa wajumbe wa kamati wamependa myafanyie kazi, Mheshimiwa Waziri, tuombe sasa chini ya usimamizi wako mahiri na Mheshimiwa Naibu Waziri na Naibu Katibu Mkuu muweze kuyafanyia kazi ili mradi wetu uweze kukamilika kwa wakati. Na pale mnapokuja tena na proposal nyingine ya kutaka fedha nyingine, kwa sababu majengo tumesema kwamba mnajenga Tanzania nzima taratibu taratibu. Sasa mnapokuja tena kuomba fedha nyingine, basi kamati iwiwe kusema kwamba kwa kazi nzuri tuliyoona pale Mwanza, na sisi tunabariki au kuwaombea fedha zaidi ili muendelee kuendelea kujenga katika mikoa yetu, kwa sababu sisi wawakilishi wa wananchi kimsingi huu mradi tunauhitaji sana, na Mheshimiwa Rais ndio maana anaweka mkazo kwamba huu mradi uweze kwenda katika mikoa yake na wananchi wake waweze kupata huduma bora kwa wakati na kupunguza gharama ya mwananchi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda kumtafuta Rita, kumtafuta mwanasheria mkuu wa serikali, kumtafuta DPP, lakini yote yakiwa chini ya umbrella moja, na nyie mnaona manufaa ya mradi huu kwamba ni makubwa.
Kwa maana kwamba zipo mpaka sasa ipo mikoa 8. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri atakuwa anajua kule Manyara tayari tumeshazindua mahakama kuu, kwa hiyo imebaki 8. Kwa hiyo kwenye mikoa hiyo tutaweka pia vituo jumuishi kwa ajili ya kuweza kuboresha utendaji kazi katika maeneo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako inaomba ijue kwamba tayari tumeshaanza mchakato, tumeshapata consultant, tayari tumeshamaliza design na sasa hivi tunaanza mchakato wa matangazo. Kwa hiyo inawezekana mwakani kama mtapata fursa kwa atakao kuwepo, Mungu akitujalia, inawezekana mkaenda kwenye maeneo hayo na kukuta majengo mengine makubwa kama haya yakiwa yamekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo mbalimbali yaliyotolewa wakati wa tumetembelea jengo, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi amesema lengo kubwa lilikuwa ni kusogeza karibu huduma kwa wananchi na kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa kuweka ngazi zote kwenye jengo moja.